Mume wangu heshi kukojoa kitandani, nimezifua bedshiti hadi nimechoka, nimechoka na ndoa hii, nahitaji anipe talaka yangu. Haya ni maneno ambayo kwamba mmoja wa kina dada ameutoa. Inafaa ifahamike fika ya kwamba anapozaliwa mtoto huwa hajielewi wala hajitambui. Kipindi hicho mtoto huwa anajikojolea miezi 6, mwaka mmoja. Akianza kuzungumza mtoto, hata kama ni herufi ambazo kwamba hazileti maana fasaha na sahihi, ndio mwanzo huanza kufunzwa namna ya kujisaidia kwa kuwekewa poti. Lakini mtu mzima anapovunja ungo, mtu mzima ambaye kwamba ana ndevu na sharubu, mtu mzima ambaye kwamba ana kitambulisho, mtu mzima ambaye kwamba hata huenda ana mvi, anapokojoa huwa kuna tatizo la kiafya. Na lau tutaangalia mapungufu ya kindoa, basi hakuna ndoa ambayo kwamba inaweza kubakia dunia hii. Wanandoa ni wanadamu na wanadamu wameumbwa na udhaifu, khuliqa linsanu dhaifa. Hivyo basi haya ni matatizo ya kiafya. Mke huyu anapaswa amsaidie mumewe kwa kumshauri kwenda hospitali kupata matibabu, na kama ile process ya kupata matibabu itakuwa bado anakojoa kitandani, basi anaweza mume kuweka kijakazi spesheli wa kufua zile shuka, kama ni kweli mke amechoka kufua shuka na madhaifu ya mumewe. Hata yeye pia madhaifu hawezi kosa, kwa sababu ni mwanadamu. Inawezekana akawa ni mke mzuri, lakini hujui kupika. Ukimpikia mumeo wali unampikia mashindea, basi nasi pia tuchoke kwa sababu hujui kupika. Marriage is about imperfect partners who agreed to bond together and make a perfect life.